Tusije tukadanganywa na maneno matamu. Lakini Mungu huyo bana ni wa ajabu. Unasema unawapenda wafanyakazi, nitawashughulikia, nitawalipa mishahara, baadaye unawaambia wote wafanyakazi ni manini? Majalalani. Yaani mkuu wangu wa mkoa hapa ni jalala. Ma-DC wote hawa ni majalala. Polisi wote majalala. Wanajeshi wote na madaktari majalala. Makatibu tarafa iji wenye viti wa vijiji wote majalala. Watendaji wa kata wote majalala. Nimewaokota huko. Walimu wote majalala. Na juzi nimetangaza tena. Ndugu zangu wafanyakazi, mmeyaona mwenyewe kabla hata jua halijacha. Pangeni, jiulizeni mlikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Mpaka uchaguzi utakapoisha tutapewa majina ya kutosha. Uchaguzi sio mwisho wa maisha. Uchaguzi ni process. Tusijenge chuki ya kuwadhalilisha Watanzania wengine ambao baadaye hata tutawahitaji kura zao. Kiane na hayo majalala katika kuleta mabadiliko ya nchi yetu kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Nchi hii inatambua juhudi kubwa za watumishi wote serikalini. Hivi karibuni niliajiri madaktari 1000. Tumeajiri watumishi wa afya zaidi ya 14,000. Tumeajiri walimu zaidi ya 18,000. Na juzi tumetangaza tena ajira nyingine mpya. Tumeajiri kwenye sekta mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 5 tumeajiri watumishi zaidi ya 61,000. Yale yote yanaitwa majalala. Tumejitahidi katika kusimamia wafanyakazi. Wakati tumeingia hata pensheni zao za wafanyakazi zilikuwa hazijalipwa. Tumelipa zaidi ya trilioni 1.6. Tukaunganisha hizi pension fund kutoka zilizokuwepo 6 tukaziweka ziwe 2 ili kusudi ziwahudumie vizuri kwa malipo mazuri wafanyakazi. Tumerekebisha ile pay as you earn kutoka asilimia 11 mpaka asilimia 9. Tumelipa malimbikizo ya wafanyakazi zaidi ya bilioni 500. Lengo ni kuhakikisha wafanyakazi wote wa zamani waliopo na wapya waweze kufaidika na kazi zao. Mtu anakuja anasema mbona hamjapandishwa mishahara? Ukishampandisha mtu kutoka daraja fulani kwenda daraja fulani, mshahara wake haubadiliki. Ukishalipa malimbikizo yake ya kwenda likizo na kadhalika zaidi ya bilioni 500, hiyo sio fedha. Ukishampunguzia pay as you earn kutoka asilimia 11 mpaka asilimia 9, hujamuongezea mshahara. Swala la kuwadanganya wafanyakazi na waongezea mshahara alafu kesho yake nauli zinapanda, mafuta zinapanda, unga unapanda, kila kitu kinapanda, hivyo vimepitwa na wakati. Lakini nimeshaahidi kwa wafanyakazi kwamba kabla sijamaliza muda wangu nitawapandishia mishahara. Unapopandisha mishahara ni lazima upandishe kwa kuangalia vigezo muhimu vya uchumi wa nchi. Huwezi ukajenga reli kwa gharama ya trilioni 7 ambayo hata wafanyakazi watapanda hiyo reli. Ukaacha kujenga reli ambayo italeta uchumi mkubwa, ukasema naipeleka hii kupandisha mishahara. Huwezi ukaacha kujenga vituo vya afya Tumejenga katika nchi nzima vituo vya afya 487. Wanaotibiwa pale sio wakulima tu na wafanyabiashara, hata wafanyakazi wanatibiwa pale. Kwa hiyo tuliamua hiyo fedha iende kwa kujenga vituo vya afya na dispensary zaidi ya 1000 na kitu, hospitali za wilaya 99 na hospitali za rufaa zaidi ya 3. Hizi hospitali zinawatibu pia wafanyakazi, zinawatibu pia watoto wa wafanyakazi. Tumeamua kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, na mikopo ya chuo kikuu tukaiongeza mpaka bilioni 450 ili mtoto wa maskini naye aweze kupata mkopo atakapokuwa chuo kikuu. Tumetumia trilioni 1.06. Hizi fedha tungeweza tukawadanganya wafanyakazi tukasema tumewaongeza mshahara. Kupanga ni kuchagua. Tuliamua watoto wasome bure kwanza, na watoto wanaosoma bure ni wa wakulima, wa wavuvi, wafugaji, wafanyakazi na kadhalika. Sisi wafanyakazi tunawapenda, na ndiyo maana tunatoa hizi huduma, na ndiyo maana katika ilani ya uchaguzi inazungumzia juu ya masilahi ya wafanyakazi. Ilani hii ya uchaguzi inazungumzia juu ya masilahi ya wavuvi. Ilani hii ya uchaguzi inazungumzia juu ya masilahi ya wakulima. Wakulima tumefuta ada 114 za wakulima, wafugaji na wavuvi. Wafanyabiashara nayo ilani hii inawapenda sana. Na katika awamu iliyopita ya miaka 5 tumesamehe kodi 54 za wafanyabiashara, na tumeandaa kitu kinachoitwa blueprint ya kurahisisha maeneo mazuri ya kufanya biashara kwa mtu yoyote kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Lakini tumewajali pia hata wafanyabiashara wadogo wadogo, mama lishe, machinga na kadhalika. Miaka ya nyuma ukisimama mahali fulani unafukuzwa. Ukitembea barabarani bidhaa zako zinakuja kumwagwa na mgambo. Mmeshasahau ndugu zangu. Tukasema sasa hivi wafanyabiashara wadogo wadogo tunawatengenezea utaratibu. Akishalipa 20,000 atafanya biashara mahali popote Tanzania kwa mwaka. Zamani walikuwa wanalipa, unaenda leo unalipa 1,000. Ukienda kwenye kibanda pale siku nyingine kesho unalipa tena 1,000. Ukienda upande mwingine labda siku nyingine unaambiwa 2,000. Akija mgambo unaangalia viazi vyako vitamwagwa. Una mchicha wako unapigwa teke. Siku hizi bado mnapigwa mateke.